Ya, leo tukutane katika somo fupi ambalo tunakwenda kufundishana kuijua biashara ya mtandao. Hapo kuna changamoto, watu wengi bado hawajaifahamu vizuri, hawaelewi hata imetokea wapi. Historia ya biashara ya mtandao ilianza kwenye miaka ya 1930. Mkemia mmoja alijulikana kwa jina la Carl Rehnborg. Huyo mkemia akiwa China kwenye miaka ya 1920 alishuhudia magonjwa makubwa yaliyosababishwa na upungufu wa virutubisho lishe. Ingekuwa kwetu Tanzania hapa tungesema kiriba tumbo au kuwasha koo. Unaona bwana, lakini alipofanya utafiti aligundua wanaoishi mijini kutokana na mazingira yalivyo na chakula wanachokula huwa ndo wanapata shida kubwa sana ya kuweza kupata chakula ambacho chenye virutubisho vya kutosha, lakini wakulima walikuwa wakipata virutubisho vya kutosha kutokana tu na wao wenyewe ndo wanaolima vile vyakula na wanapata fresh kabisa vyakula. Huyu bwana Carl Rehnborg aliporudi Marekani alianzisha kampuni iliyoitwa The California Vitamin Company na ilihusika na kutengeneza vitamini kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya kwa Wamarekani, walikuwa hawajajua namna gani ya kula vitamini. Kwa hiyo alipata changamoto sana katika kuziuza, na ndipo sasa alipoamua namna ya kuziuza hizi bidhaa, aliamua kuweza kutembelea nyumba mpaka nyumba kwa marafiki zake anaofahamu ili waweze kuziuza hizo bidhaa. Lakini wale marafiki zake walipokuwa wakizitumia hizi bidhaa, nao wakawa wanawashauri na watu wengine wazitumie, kwa sababu zilikuwa zinawasaidia na walikuwa wanapata afya nzuri. Na hapo ndipo sasa ule mfumo wa biashara yetu ulipoanza sasa hapo, na jamaa alipata mafanikio makubwa sana na matokeo makubwa sana katika huu mfumo. Sales ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mtu akitumia akaenda kumwambia mwenzie, mwenzie naye anakuja kuweza kuzitumia. Kwa hiyo mafanikio yalikuwa makubwa sana, na mwaka 1999 alibadilisha jina la kampuni hiyo na kuiita Nutrit. Na hapa ndipo sasa alipoboresha ule mfumo na kutengeneza mfumo mzuri sasa wa malipo kabisa, kwamba mtu akijiunga kwenye hii kampuni yake then ametengeneza mpango masoko mzuri wa kuweza kumlipa kutokana na idadi ya watu ambao anawaleta na idadi ya sales anazozifanya. Sasa mwelekeo ulibadilika kabisa katika mfumo huu pale vijana wawili Jay Van Andel na Rich DeVos walipojiunga na hii kampuni. Hawa jamaa walikuwa ni magenius, walifanya kazi bila kukata tamaa, walitengeneza mfumo mkubwa sana, waliongeza sales kubwa sana katika ile kampuni kwa kipindi kifupi, na huwezi kuamini kutokana na malipo yao yalivyokuwa makubwa sana, hawa jamaa baadaye waliweza kutengeneza kampuni ya kwao kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Amway, American Way Association, na mwaka 1972 walinunua hisa kidogo ya ile kampuni ambao wao walikuwa wakifanyia kazi. Lakini huwezi kuamini mwaka 94 hawa jamaa walinunua hisa zote za ile kampuni ambao walikuwa wanafanyia kazi, na hii kampuni Amway ni moja ya makampuni makubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo biashara ya mtandao ni namna nyingine tu ya kumfikishia mteja bidhaa kwa kutumia watu waliotumia hizo bidhaa au waliozisikia hizo bidhaa wakazipenda, waliozishuhudia hizo bidhaa. Umeona? Kwa hiyo huu ni mfumo tu wa kuweza kufikia. Katika mfumo wa kawaida, ili bidhaa iweze kumfikia mtumiaji wa mwisho, tunajua kabisa ikitoka kiwandani na kwenda kwa mawakala, inakwenda kwa wauzaji wa jumla, wauzaji wa rejareja, ndiyo mtumiaji anakuwa anaipata hii bidhaa. Lakini katika mfumo wa biashara ya mtandao uko tofauti kidogo na huu. Kwa hiyo katika mfumo wa biashara ya mtandao uko tofauti kidogo, lakini vile vile katika mfumo huu wa kawaida tunajua kabisa ili bidhaa iweze kumfikia mtumiaji wa mwisho, mtumiaji wa mwisho lazima aijue ile bidhaa. Ataijulia wapi? Anatakiwa afanye matangazo, anatakiwa alipie makampuni kutumia pesa nyingi sana kufanya matangazo kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo TV, magazeti na radio, ili mtumiaji wa bidhaa aweze kuijua hii bidhaa na aweze kujua kwamba ataipata wapi, na hapo ndipo ataipata. Lakini sasa tukija kwenye mfumo wa biashara ya mtandao, katika mfumo wa biashara ya mtandao bidhaa ikitoka kiwandani inamfikia moja kwa moja mtumiaji. Mtumiaji wa hii bidhaa ndo anakuwa msambazaji wa hii bidhaa kwa kuwashauri watu wengine kuweza kuzitumia. Kwa hiyo huu ndio mfumo ulivyo wa nini, mfumo wa biashara ya mtandao. Kwa hiyo badala ya kampuni kutumia pesa nyingi kufanya matangazo, pesa zote hizo analipa yule msambazaji kwa kuwashauri watu kutumia bidhaa za kampuni husika. Kwa hiyo hii ndio ulivyo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mfumo huu wa biashara wengi tumekuwa tukiufanya katika maisha yetu ya kila siku, lakini sasa watu wamekuwa hawalipwi, na ukimwambia mtu kuhusiana na kujiunga kufanya biashara mtandao ili aweze kulipwa, anaanza kurukaruka akijua kwamba huu ni mfumo wa kitapeli, lakini ni kweli kabisa kwamba ni mfumo ambao amekuwa akifanya. Najua utakuwa unajua ni mara ngapi umeshauri rafiki, ndugu au jirani yako kununua kitu au kulipia huduma ambayo wewe uliitumia ukaipenda au umeisikia tu kwamba ni nzuri, haujaitumia wala nini. Mfano, mara ngapi umewashauri watu kwenda saruni uliohudumiwa, duka ulionunua kitu, mgahawa uliokula chakula, au hata kupeleka watoto shule ambayo mwanao anasoma. Najua ni mara nyingi sana. Je, baada ya wao kutumia hiyo huduma au kununua hicho kitu ulichowashauri wanunue, je, wewe ukiangalia kuna pesa yoyote ulikuwa umelipwa?
Hapana. Na ukiangalia na wao wanashauri watu wangapi? Ni wengi sana, na hapo ndipo mtandao sasa linapotokea. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa namna moja ama nyingine umetengeneza mtandao mkubwa sana wa watu ambao wanaotumia ile bidhaa au wanaotumia ile huduma kila siku pasipo wewe kulipwa chochote, umeona? Lakini unapokuja kuambia kwamba ufanye ili uweze kulipwa, unakuwa unagoma. Kwa hiyo ukiangalia hii mfumo kwa jicho la kibiashara, unakuta umejenga mtandao mkubwa sana wa wateja wanaotumia ile bidhaa kwa kuwashauri mtu mmoja tu kuweza kutumia ile bidhaa. Hapa ndipo neno biashara ya mtandao lilipozaliwa. Kwa hiyo biashara ya mtandao sio mpya, ni biashara ambayo tunaifanya kila siku. Umeona bwana, huu mfumo wa biashara ya mtandao tunafanya kila siku, lakini watu wamekuwa hawalipwi. Sasa ndio maana tunawafundisha watu namna gani waweze kufanya ili waweze kulipwa. Kwa hiyo unatakiwa unajiunga na hii biashara, unamshirikisha mtu mwingine naye aweze kutumia hizi bidhaa, aweze na yeye kujiunga na kuwashirikisha watu wengine. Hapa ndipo nao utakapokuwa unaingiza pesa nyingi sana. Sasa katika hii biashara ya mtandao watu wamekuwa wakiidharau, lakini kwa wale wachache ambao wameifahamu hii bidhaa, hii biashara vizuri na wakaamua kuifanya kwa dhati, leo hii wameweza kuingiza pesa nyingi sana. Wameweza kuingiza pesa nyingi kwa sababu wamekuwa na mitandao mikubwa mno kupita maelezo. Kuna huyu bwana Ivan and Monica, au jamaa huwezi kuamini, mwaka huu 2021 nilikuwa naangalia katika rekodi zake, wameweza kuingiza bilioni 3 milioni 450 kwa mwezi, yeye na mke wake. Umeona? Lakini kuna watu wameingiza mpaka bilioni 2.5. Watu wameingiza mpaka bilioni 3. Lakini lot of people hapa katikati wameingiza pesa nyingi sana kwa kutumia mfumo wa biashara ya mtandao. Kwa hiyo ni mfumo wa biashara ya mtandao ambao uko tofauti na mifumo mingine ambao unaweza ukajiunga ili uweze kufanyaje? Ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo kabla ya kujiunga na kampuni yote ni muhimu kujiridhisha na vitu vifuatavyo. Najua kila mtu anatamani sana kuweza kuifanya hii biashara, lakini wengi wanakuwa wanakwama. Sasa kuna vitu muhimu sana vya kuweza kuvizingatia kwa sababu sisi tuko Tanzania. Uhalali wa kampuni kufanya kazi Tanzania, ubora wa bidhaa zao pamoja na bei zake ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Gharama za kujiungia, mpango masoko wa kampuni, namna watakavyoweza kukulipa kwa kuifanya hii shughuli. Lakini hata stability ya management team nao ni muhimu sana kuweza kuiangalia, wana malengo ya muda mrefu. Kama kampuni ina ofisi yake Tanzania ni muhimu nayo kuweza kuangalia, kwa sababu sometimes kampuni hazina ofisi Tanzania, lakini hata ile support nayo ni muhimu sana kuweza kuifikiria. Kwa hiyo kama kweli unahitaji kuweza kuifanya hii biashara ili uweze kufikia malengo yako, tunajua kwamba pengine huu mfumo unaweza usiwe chaguo lako au usiwe ndoto yako, lakini una ndoto ambazo unazoweza ukazifanya ukatumia huu mfumo ili uweze kufikisha hizo ndoto zako. Kwa hiyo kama unahitaji kutimiza ndoto zako kwa kutumia mfumo wa biashara ya mtandao, kampuni ya BF Suma itakusaidia kulifanikisha hilo. Kwa hiyo hakikisha una stick katika kampuni ya BF Suma, unaielewa vizuri inachokifanya, unakuwa na ndoto zako mwenyewe. Ukishaelewa kila kitu kinachofanyika, kila kitu ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ili uweze kufanikiwa katika huu mfumo wa biashara, basi stick, then jifunze, tengeneza mtandao mkubwa sana wa watu ambao wanatumia hizi bidhaa. At the end of the day utaweza kufanikiwa.